Kamata chini, kamatia chini, kamata chini,
Ate?
Una imagine mademu za hiyo.
kamatia chini, kamata chini, kamatia chini.
Hii ni Vikenzo
Inaitwa Kamatia, brand new one.
na Rina Aika.
Wewe hujaona wewe, naye hujamuona akikamatia.
Na real producer.
Mpaka kabla nione uso wake nimemuuliza Gita, huyu ni ule mrembo wake? Maanake amekamatia na amepiga ki hot pant kiko huku. Huko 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 fatherest.
Huku maeneo za huko.
Iko tu sawa.
Is a killer this tune kutoka kwa Nevy Kenzo. Watanzania hawa wameanza, wanaenda vizuri.
Yeah.
Sasa wanaenda vizuri sasa.
Yeah. Sana sana.
Baada ya game sasa wako sawa sasa. They're going somewhere.
Wanaikamatia chini.
Ni pale chini,
Yeah.
I'm sure this is going to take over.
pale pale pale. Lazima. Eh? Alafu nasikia ni kama umebeba Kenya fulani.
Kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini.
Vunja kupasua. Dakika ni 11 baada ya saa 9. Good afternoon. Mambo, mimi naitwa Mwende.
Niti Clemo.
Yes, na shukrani sana kwa mapenzi mengi mnaozidi kutuonyesha msikilizaji kupitia platform zote akina Matano Mantisa kutoka pale kwenye Facebook page yangu Esther Mwende Macharia, thank you so much. Akina Dairas, akina Bonventure, akina Joseph Kwimba, akina Deputy Jakadindo. Yawa.
Hey.
Jakadindo Vera. Akina Kevin anasema connect my full tu sana. Thank you so much Kevo. Unaona kina nani Clemo pande ya kwako?
Mimi nacheki kwenye Instagram yangu anajiita Gidizo Music anasema toka West Show inanyonga ikinyonga, anasema hivyo. Alafu Brian Kamaza anasemaje? Anasema mimi nachukua remix yake Y na Diamond zigo kwenye nani mkali huyu jamaa. Unasema ujumbe kwenye 22277. Alafu nani mwenye Isaac Mwite anasema aje aje Clemo leo show ni mambo kuluka.
Kuluka walala.
Mambo kuluka hivyo. Hilo basi pia namcheki anasemaje? Anasema Eddie Edin wa Bungoma, niko job but I'm tuned, naelekea sio port, anasema hivyo. Alafu nani mwingine anajiita Faith Akoki anasema Webuye ndani Masinde Muliro University noma, anasema hivyo.
Tuko mbele pamoja.
Alafu nani mwingine Thomas Mishira anasema leo kutakuwa moto, imagine nimeepa class na leo show noma, big up sana.
Manake hili ndio lisaa litamu tulikuwa tumekwambia all the juicy stories.
Unazipata hapa hivi
Kama hivi.
Exclusives only.
News za kila siku.
That's what's up.
Sasa Bingwa Awards ilikuwa on Saturday, on Friday, si ndio? Na wasanii wengi sana walikuwa walijitokeza. I wasn't able to attend personally kutokana na mambo ya kifamilia. Yes, mambo ya kifamilia. So lakini tuliwakilisha Radio Maisha na family things, tunaachia hapo.
Family thing.
Of course Jalas was there, Mwakideu alikuwa pale.
Yeah, Alex yuko pale. Ntomo pia alimcheki Ntomo mwenyewe.
Msomo alikuwepo pale, nilikuwa amepiga suti kabisa.
Nilimwona pia. Yeah.
And of course, I mean, akina Avril alikuwa, akina who else was there? Akina Wild Red Love Child walikuwa, akina nani wengine nilikuwa naona kwenye wakitweet.
Cheki watu kama kina Chris Darling na cheki.
Watu wengi sana na
Kina Gabu alikuwa pale.
walikuwa wasanii wengi, na kile ambacho kilijitokeza wazi ni kwamba I mean, every award that was taken ni mwanaume alichukua. Sauti Sol wakapatiwa
Isipokuwa Uganda, kuna South Sudan na Rwanda pia.
Ama madem ndo alichukua.
Ama dem kuna Knowless, kuna Mary Boyo ambaye ni toka South Sudan na Cindy Sanyu ambaye ndo Artist of the Year Uganda.
Yes, unaona all those ni warembo walichukua.
Yeah.
So wacha nikupate tu a breakdown before we talk about the female aspect. Eh? At Heart the Band wakapewa ninio best performing artist. Hiyo ni sawa, tick. Hapo sawa, si ndio?
Yeah, sawa.
Hiyo ni sawa kabisa. Album of the year akapewa King Kaka. Hapo vipi? Hapo sawa ama?
Nani?
King Kaka ndo alipewa album of the year.
Sawa, sawa.
Aya, inaitwaje hawa? Best East African Artist akapewa Sauti Sol. Hapo vipi? Hapo sawa?
Hapo sawa.
Hapo sawa kabisa, wamechukua wale, si ndio? Aya, nani mwingine akapewa award? Bati alipewa ya gospel? Ya gospel, upande wa gospel.
Bahati, Artist of the Year.
Hapo sawa?
Yeah.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Aya, nani mwingine alichukua?
Kuna Dufla, New Artist of the Year.
Dufla. Oh, our own Dufla yawa.
Kweli, hapo sawa.
Hapo sawa?
Hapo sawa.
Maanake pia amechukua ile katika Pulse Awards, the music, that one videos, amechukua.
Kama si yeye ingekuwa nani? Ingekuwa Timi.
Amwona kwa team. Ah, mimi ningependa mrembo bana. Mimi ningempatia Kush Tracy very fast by the way. Because was she nominated in that category though? Alikuwa nominated kweli?
Sikumuona hapo.
Oh, yani katika Pulse Awards ndo alikuwa nominated.
Yeah.
All right. Aya, who else alipata award?
Kuna Visita ambaye alichukua Songwriter of the Year.
Na itakumbukwa ni mwaka jana tu ambapo Visita alichukua hiyo category ya Dufla ya new artist, but look at now amechukua, which is sawa. Hapo si ni sawa?
Hapo ni sawa.
Alikuwa anang'ang'ana na kina nani, lakini lazima pia tujue. Pia Lazima tujue, maana pia mistari. Na nini but itaji Dawa ya Moto ilichukua kama Song of the Year. Na nikaona watu wengine wakicheka.
Na Grandpa pia ilichukua pia.
Kama Label of the Year ama hiyo ilikuwa last year.
Yes, Label of the Year.
Jamani, hiyo si last year.
This year, East African Record Label of the Year kwa Grandpa Records.
Manake hapo kwa Dawa ya Moto vipi? Manake pale I'm very sure kuna ngoma kalikali. Na bandia kwa pale nini hapo, lakini unakumbuka si mambo na ilikuwa ni, si mambo ati na kuchaguliwa ile ati there's a panel of judges. It was strictly votes za wale ambao ni mafans.
Piga kura.
So tukangoja mrembo. Okay, of course DJ Joe Mfalme akachukua East African DJ of the Year. Upande wa radio of the Year akachukua Crossfed, Crossbuster, and then I mean mimi nilingoja mrembo achukue. Hakukuwa na mrembo alishinda. So this morning nikapata opportunity ya kuongea na yule ambaye ni organizer, main organizer, the CEO wa Bingwa Music Awards.
Mtayarishaji.
Hivi ndo alisema. Congratulations first of all on the Bingwa Music Awards.
Thank you so much.
Ilikuwa ni awards ya kivipi? Labda tu kumweleza msikilizaji and the outcome ya wasanii ilikuwa namna gani?
Award yenyewe ilikuwa ni ya kushukuru wasanii kwa ile kazi nzuri ambayo amefanya for the whole year na pia kurecognize ile kazi nzito ambayo wasanii wana go through the whole year, kwa sababu wanafanya kazi tofauti tofauti. Na ukiangalia category zetu ilileta stakeholders wote pamoja, kuanzia hata corporates ambayo husupport wasanii plus watu wa media ambayo wanasupport wasanii, media wale watu wanaandika, wale wanacheza muziki, wote tuliwajumlisha wote pamoja.
Sasa ni kweli kabisa unayozungumza Samuel, lakini swali moja tu imejitokeza. Hakuna timu na dada mmoja kushinda jamani, in all the categories.
Nimesikia na tumeongea pia na wanadada wote wamenieleza, na mimi napenda sana positive critique. Na nimesikia hilo jambo kutoka kwa Sosuun, Avril, hata Adele, sababu hata tu kuweka hiyo category tulijumlisha wote, female na male wote walikuwa kama the other artists. So artists wote tuliweka pamoja tukijua an artist is an artist is an artist. So tumeapologize sana for that, and for the next one, third edition, tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na female category na male category. Yeah, the first edition had it. The second edition ndio tulitoa male category na female category. So tulikuwa na artist female pia wale waliwin kutoka Rwanda, South Sudan na hata Uganda. Tumejipanga for the third edition, na mimi nataka feedback positive. Niko ready for any, because hii kitu ni yetu, we are bringing the glamour back. Ile red carpet glamour tunairudisha tena.
All right. Umesema ya Octopizzo vipi? Anasema yeye mnamwita comeback na yeye amekuwepo, anatoa video za nguvu sana.
Singependa kuongelea hilo jambo kwa sasa hivi, lakini ujue tu msanii kama utakuwa yes, wewe ni mkubwa na umenyamaza kwa muda, alafu uje utoe wimbo, hiyo definitely unajipata kwa comeback.
Okay.
Si kupenda kwetu ati tuweke mtu kwa comeback, lakini kama wewe ni msanii ukiangalia hiyo category vizuri vile ilikuwa ya comeback, si ati hao wasanii ni wadogo, but for some time wamenyamaza, alafu wakatoa nyimbo. Sasa hiyo nyimbo ndio imewarudisha.
Something else, just before tumalizane na wewe. Unajua wakati mwingi wakati awards zinatokea watu watauliza sasa mimi nimeshinda then what? Kuna kuwaga na hela yoyote katika Bingwa? Kuna kuwaga ama ni kile kikombe tu kwa wale ambao hawajui?
Wale hawajui, unajua ukifuatilia hata zile awards za majuu, hata Grammy ama nini, ile recognition is very important. But najua tukipata sponsors wazuri wale wanakuja on board, ni vizuri pia kufuatisha hiyo kikombe na kitu kidogo juu yake. But for now it's just the trophy alone.
All right. Thank you so much.
Na hope pia corporate wanasikia huko nje na ni opportunity yao pia kuingia ndani na pia kusaidia kuendeleza hii kazi yetu na wasanii pia kuwasaidia.
Ni ukweli. Asante sana. Tunawatakia kila laheri na nyinyi pia. Tuko mbele pamoja. Asante kwa award ya Radio Maisha.
Asante sana.
Tuko mbele pamoja. Yes, so that's what's up upande huo.
That's what's up.
Sasa umesikia mwenyewe hapo kwa Octopizzo. Hiyo tuliongelea kabla sasa Nameless amjibu.
Octopizzo.
Maana kufikia sasa hiyo ndio kitu ina trend pale kwenye Twitter.
Yep.
Ambapo Nameless amemjibu. So, kulingana na Octopizzo post yake ya Sato, alisema hiyo award ingepewa nani?
Ingepewa huu mke wake Nameless.
Kwa sababu ni kusema kweli Wahu had gone on a break.
Akawa nyamaza sana.
Akarudi miaka 2.
Akaja kurudi na Motais.
Yes, na in fact tulivyokuwa tunasema naye alisema yeye huyo fanya hivi akipata mtoi. She goes, she raises the baby, then she comes back. Now Swala la Octopizzo kumtaja Wahu alikuwa na vizuri sana na mmewe.
Alikumfikia poa.
Mume wake ameweza kuona kwenye ile ambayo ni Instagram. Tutazungumza naye hata kama si leo hapo kesho. Anamwambiaje jamani? Hayae. You mean this guy is too big to receive this award? Anamwambia ana pale, bro, let me give you advice. Appreciate and receive these awards that you win now because they come at a time in your career when you won't even get noticed or nominated. Humble before life humbles you. What do you think? Unafikiriaje kuhusiana na issue nzima, Clemo?
Zima mimi nahisi pale kumtaja Wahu kidogo, watu wanaweza elewa vibaya. Watu wanaweza elewa vibaya, lakini yeye kukataa tuzo, sidhani kama pia angefanya angeandika kwenye Ya, angenyamazia tu ishe hivyo, na pia mwanzo pia kabisa kama hakuwa hataki, hata angeambia watu wasipige kura.
Mitandao ya kijamii. Okay.
Wakati ako nominated angeambia tu, "Bwana, msinipigie kura, msijisumbue, mimi sitaki."
Angekataa pale mwanzo. Kwa sababu ni mafans ambao tena wana kwa sababu nilikuwa nikiangalia comments, do you know he was Octopizzo alikuwa anajibu watu
Ya, na mnatumia hela au unajua. Alikuwa anajibishana na cheki.
kwenye FB, si ndio?
Cheki hiyo siku ya.
Na kaa ukimwambia hivi anakuambia hivi, na kuna wale ambao walegu kama wewe wanasema ya kwamba labda angeandika vile kwa sababu inajifanya anashuka level and all that, na kama unajua anaambia Kenya lazima tuanze kuzungumza, tumekaliwa sana kwa muda mrefu.
Anakuambia hivi.
It's about time, is that speaking. But I think I'm of the same thought. Angesema kabla, I think inge make more sense. Pia mafans wake wabanie votes kwa sababu sasa amesaidia bingwa, ama unaonaje?
Hivyo.
Anyway, yutaje Watanzania wasemaje kule? Watanzania wasemaje kule? Wako sawa?